Mustakabali wa mtoto msichana umekuwa ni mke wa kuzaa na haki zake za msingi zikibanwa mikononi mwa mwanamume kwa baadhi ya watu wa jamii ya Wamaasai. Hata hivyo, vituo vya kuwaokoa wasichana hawa kikiwemo Nanana Education Center na AIC Girls Boarding Kajiado ya Kati vimedhamiria kubadilisha taswira hiyo. Wasichana wengi katika kaunti ya Kajiado wamekuwa wakiachishwa masomo na kuozwa kwa lazima baada ya kukeketwa. Jambo ambalo msichana huyu mwenye umri wa miaka 15 ambaye tutamuita Naserian amelipiga chenga. Hakuenda nyumbani wakati wa likizo ya Disemba. Naserian amekataa kuwa mfungwa wa mila na kuamua kutoroka kwao tangu alipokuwa na umri wa miaka 9. Anasema kuwa anaogopa kurudi nyumbani kwa sababu anahofia kulazimishwa kupashwa tohara, kuozwa kwa lazima na pia unyanyapaa unaoandamana na wasichana ambao hawajakeketwa katika jamii ya Wamaasai. Wao hutengwa na jamii.
Example, sasa tukienda nyumbani kama hao wadogo wataulizwa, au wazazi wataona kama bado hao ni wadogo, wanasema tutairindi ili wakuwa wakubwa, na hilo halifai.
Naserian ni binti mmoja tu miongoni mwa wasichana wengine wengi ambao wanapitia masaibu hayo ya mila potovu inayodhuru usichana wao.
Ni mamangu ndo alinisaidia, akaniambia nitoroke kama sitaki na kama nataka niongojee. Nilikuwa namwambia sitaki, ndo akanisaidia nitoroke. Tukienda nyumbani na sijatahiriwa, sasa kwa hiyo eneo yote ni mimi ndo sijatahiriwa mwenza peke yangu tu. Sasa ni ile nikienda nyumbani nachukiwa na wengine, hawataki kucheza na mimi juu mimi sijatahiriwa na wao wametahiriwa.
Washikadau wa shule za kuwanusuru watoto hao, Priscilla Nankurai na Esther Kuyai, wanasema kuwa wanafunzi wengine wakifunga shule, wasichana wanaohofia kukeketwa wana huru kubaki shuleni ingawa changamoto ni nyingi.
Wazazi walikula mahari, kwa hivyo wanadaiwa na wale ambao walikuwa wamewaahidi watawapatia, wataoza wasichana wao. Sisi kama shule tunang'ang'ana, si vile tulivyo navyo hatuna, lakini tunang'ang'ana kukutu ili waweze kula, ili waweze kuvaa, ili waweze kupata mahitaji yote, ili waweze kuwa shuleni.
Tulikutana na kina dada hao wawili ambao wamepitia katika shule za kunusuru wasichana na wao tayari ni watu wazima ambao walifaidika na kupata kazi.
Sahii at least I can do whatever that I want na naweza pata kila kitu ninataka, si kama kitambo venye ulikuwa unakaa.
Babangu alikuwa anataka kunipeana nikiwa mdogo, but bado nilikuwa nataka kusoma. So nikachukuliwa na chief, nikapelekwa kwake, akanipokea na nikaendelea na shule AIC, nikamaliza.
Wamemtia shime Naserian ambaye anasema hatarudi nyumbani kwao hadi atakapomaliza masomo na kupata kazi.
Pia mimi nasitaki kwenda nyumbani mpaka nihakikishe nimekuwa kabisa, nihakikishe nimemaliza shule ndio nijue mimi ni mkubwa. Sasa ndio nisaidie wengine.
Wao wanaamini ya kwamba mpaka utahiriwe ndio ukuwe mama. Sasa mimi nataka kuwaonyesha ya kwamba hata kama sijatahiriwa bado nitakuwa mama na nitaishi tu maisha mazuri.
Wasichana hawa wanasema wamewasamehe wazazi wao ambao hudhamini mali kuliko elimu yao na kuwanyima maisha mema.
Mi nimewaforgive. Hiyo time ilikuwa kitambo, na sasa hivi venye wanaona venye nimeprogress, wanaona fruits.
Inabidi tu nielewe, nimewasamea, najua nikimaliza shule naenda nyumbani, niende niwaangalie.
Mila potovu za ukeketaji zimewatia hofu watoto hawa kiasi kwamba hawaendi nyumbani wakati wa likizo na kusalia shuleni wasije wakakatiziwa masomo yao. Nancy Kering nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kajiado.